Naam, hapa ndiko ilipo kanisa la Tanzania International Fellowship Church, TIFC kwa kifupi, na kwa nyuma hapa inaonekana ofisi ya askofu wetu mpendwa Askofu Grayson Selemani Badatu, ambako wageni wote wanapofika basi wanafika na kufikia ofisini moja kwa moja kabla ya kuingia katika nyumba ya ibada ili yamkini kusalimiana na askofu na kubadilishana mawili matatu, ikiwa ni pamoja na salamu za huko walikotoka na salamu ambazo hakika wanaenda kutuletea hapa Tanzania International Fellowship Church, kanisa la Gongo la Mboto, ambako Askofu Grayson Selemani Badatu ndiye msimamizi mkuu, lakini pia ndiye msimamizi mkuu kitaifa. Hakika mnakaribishwa sana, karibuni sana. Ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025, siku ya ibada. Wenzetu kule waliko DRC Congo, wao huwa wanaita Dimanche, siku ya Mungu, siku ya kwanza, siku ya kipekee. Hakika ni siku njema, siku ambako Askofu Grayson anaenda kufundisha maneno ya Mungu yasiyoghoshiwa. Ni mwalimu kweli kweli kweli. Nataka kupata neno original kabisa live ambalo hakika linatoka katika enzi ya Baba kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Askofu Grayson Badatu. Hakika karibu sana Tanzania International Fellowship Church, kanisa hili la Gongo la Mboto, ambako mtumishi wa Mungu kuhani, lakini Askofu Grayson Selemani Badatu ndiko anakohudumu, lakini pia ndiye anayesimamia na kuangalia kanisa hilo kitaifa. Karibuni sana. Na maandalizi ya ibada inaendelea, maandalizi ya ibada inaendelea, ambako hakika watu sasa wanaendelea kufika kanisani tayari kwa ajili ya kupokea neno la Mungu hapa Tanzania International Fellowship Church. Karibuni sana. Maandalizi ya ibada yanaendelea, maandalizi ya ibada yanaendelea, ambako watu wa Mungu wanaendelea kufika hatua kwa hatua kwa ajili ya kusikia neno la Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu Askofu Grayson Selemani Badatu. Karibuni sana, karibuni sana. Mungu awabariki.